Dakika 90 za mchezo kati ya Simba dhidi ya Mlandege wa Kombe la Mapinduzi umemalizika kwa bila bila, Simba wakitinga hatua ya nusu fainali kwa kufikisha jumla ya alama 4 wakati Mlandege wakiwa hawana kitu. Mara baada ya game kumalizika, tukapata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa Simba Pablo Franco, ana nini cha kuzungumzia, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimelalamikia ni pamoja na maamuzi ya marefa sambamba na wachezaji wake kuchezewa rafu zaidi.
A really tough game for me out of the lines. I saw an opponent that play with a very organized low block, and in this field it's difficult to face teams that are playing like that. But I also saw an opponent who are very violent. They cross the line, the referee allowed them to do like that during the whole game, and it seemed more a battle than a football game in some moments. And it's unbelievable that you finish with the same yellow cards, one team and the other one, when you are receiving dangerous fouls from the very beginning of the game. And I told you the other day, for me, I understand that for them this is Champions League. For me, it's not an important championship. And we are coming here with the best of our intentions, but seeing what happened before yesterday and seeing what's happening today, I think it's too much risk for a team that is playing international competitions. We have to play CAF, we have to play for big titles, League, FA Cup, and to come here and to get serious injuries, I think it's not worth it.
Pamoja na kumaliza kuzungumza na kocha wa Simba na kutoa mtazamo wake na tathmini kuhusiana na mchezo huu, tulipata nafasi ya kuzungumza na kocha wa Mlandege na ambaye pia ametoa tathmini yake ya mchezo huu, licha ya kuwa umeaga mashindano, lakini wanaamini timu yake ilicheza vizuri na ameridhishwa na performance ya timu yake, kwa sababu aliagiza kwamba kama endapo atacheza dhidi ya Simba, kama watafunga goli basi wahakikishe pia hawaruhusu goli.
Shukrani kwanza, nashukuru Mungu kwa mchezo gisi imemalizika na salama. Kwa upande wetu tasema haturiziki sana kwa sababu tumetolewa kwenye competition. Ni mchezo ambayo ina matokeo matatu: kushinda, kudraw ama kufungwa. Ni matokeo ambayo inakuwa kwenye mchezo. Sisi tumekubali matokeo na tunajua sisi wote, watu wote, hata nyinyi mnajua kama Simba mbele ya Mlandege, Simba ni timu kubwa kihistoria na ina wachezaji pia wana experience sana zaidi ya wachezaji wetu wa Mlandege. Ni kwa hiyo nilikuwa najua tunapambana, ni timu kubwa mbele yetu, nijue gisi gani ya kuwaziwia ila wasipate hata goli moja. Sisi tukikosa kushinda mechi au pia wasitushinde sisi. Kwa hiyo wachezaji wangu walibaki kwenye msimamo ya mfumo niliowapatia tucheze nao Simba. Unajua Simba wachezaji wao wengi wanacheza mobility, wanatingizika sana uwanjani. Ila sisi tucheze kwenye block team na tusipashe kuachia nafasi ya wao kupata penetration pass. Na tunajua wa nguvu yao wanakuwa wanacheza long ball, wachezeshe wa beki wao kwenda kucheza, nikawaziwia njia. Na mimi pia pande yangu naona finishing haikuwa nzuri mbele ya wachezaji wangu wa mbele, hawakuwa na utulivu, ila kwenye mapinduzi imepita, lakini tunaangalia ligi imebaki round ya pili, tutaendelea ku améliorer donc madefo zetu zote, tunaendelea kuzitenda kwenye mamechi zetu zinapita, ila tufanikiwe zaidi kwenye ligi yetu ya round ya pili inabaki.
Matokeo haya ya mchezo wa leo yanakupa picha gani kwenye kikosi chako kuelekea katika ligi ya Zanzibar?
Yes, kama matokeo ya leo, mimi kama mwalimu matokeo ni kwenye mchezo. Mimi kama mwalimu narizika na vitu ambavyo nilifundisha wachezaji kwenye mazoezi na wanavitumia. Hiyo ndio ya mwanzo, nafurahi zaidi. Pili, wachezaji wanaonesha kama wana uwezo pia wa kupambana. Wana uwezo wa kupambana, ila mazingira ya kwetu Zanzibar na kwao Dar es Salaam mpira tofauti, kule level iko juu kuzidi hapa. Lakini mimi nafurahi kwa wachezaji wanaonesha viwango vyao na wanaonesha kama wako tayari kucheza, hata timu kubwa wanaweza kucheza. Kwa hiyo mimi narizika na gisi wanajituma na gisi wana respect consigne zote niliowapatia.